MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Leo tupate historia ya viongozi 10 mashuhuri waliouawa kwa kupigwa risasi. John Kennedy alikuwa rais wa 35 wa Marekani. Aliuawa Novemba 22 mwaka 1963 akiwa rais wa nne kuuawa kwa kupigwa risasi katika historia ya Marekani, akiwa na mkewe kwenye gari la wazi akitoka kwenye hotuba. Alipigwa risasi tatu. Mpaka leo hakuna jibu la moja kwa moja juu ya nani aliyehusika kumuua John Kennedy. Japokuwa Lee Harvey Oswald ndiye aliyehusishwa na mauaji hayo, Lee Harvey Oswald naye aliuawa na raia mmoja Jack Ruby siku mbili tu baadaye alipokuwa akipelekwa rumande. Cha ajabu ni kwamba John Kennedy, Lee Harvey Oswald na raia aliyemuua Oswald wote walifariki katika hospitali ya Parkland Memorial Hospital kwa nyakati tofauti. Mdogo wake John Kennedy aliyeitwa Robert Kennedy naye aliuawa mwaka 1968. Alikuwa anawania urais wa Marekani. Martin Luther King Jr. anafahamika kwa harakati zake za kutetea usawa miongoni mwa Amerika weusi. Martin Luther King ambaye alitumia dini yake ya Kikristo kukemea ukandamizwaji wa watu weusi aliuawa miaka mitatu baada ya mwanaharakati mwingine Malcolm X. Yeye alitumia dini yake ya Kiislamu kuuawa mwaka 1965. Wote wawili waliuawa wakiwa na miaka 39. Robert Kennedy aliyekuwa mdogo wa rais wa Marekani John Kennedy na mgombea wa urais alitoa hotuba ya kukemea vikali mauaji ya Martin Luther King Jr. Cha kushangaza naye aliuawa miezi kadhaa baadaye. Abraham Lincoln alikuwa rais wa 16 wa Marekani na ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuuawa akiwa madarakani. Aliuawa mwaka 1865 na John Wilkes Booth aliyeuziwa na maamuzi ya Lincoln ya kutambua haki za watu weusi. Alimuua Lincoln kwenye maonyesho ya muziki. Booth naye aliuawa siku mbili baadaye baada ya jaribio la kutoroka kushindikana. Benazir Bhutto alikuwa waziri mkuu wa 11 wa Pakistani na kiongozi wa chama chenye ushawishi mkubwa cha PPP. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza taifa la Kiarabu akichagizwa na siasa zake safi za kidemokrasia. Aliuawa Desemba 27 mwaka 2007 akiwa kwenye gari yake ya Land Cruiser akitoka kwenye mkutano wa kampeni. Gari hilo lililokuwa wazi juu lilikuwa na uwezo wa kuzuia risasi, lakini Bi Bhutto alisimama ili kuwapungia mkono wafuasi wake, ndipo alipopigwa risasi na baadaye mlipuko kutokea na kuua watu wengine 20 katika eneo la tukio. Mahatma Gandhi pia anafahamika kwa jina la Mohandas Karamchand Gandhi. Ni maarufu kwa hotuba zake na kauli zake zinazotumiwa mpaka leo. Huyu ni kiongozi maarufu zaidi wa India iliyokuwa ikitawaliwa na Waingereza. Mahatma Gandhi alikuwa kiongozi wa kiroho na kisiasa. Aliuawa tarehe 30 Januari mwaka 1948 na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Nathuram Godse alipokuwa akielekea kufanya ibada. John Lennon, nani halijui kundi hili la vijana watanashati la The Beatles lililotamba miaka ya 70 na 80. John Lennon alikuwa mmoja wa waanzilishi wa kundi hilo lililotamba sana. Alifariki tarehe 8 Desemba mwaka 1980 akiwa anaingia hotelini. Lennon alisikia sauti ikimuita na alipogeuka alipigwa risasi 4 na kupoteza maisha. Baada ya mauaji hayo, muuaji Mark David Chapman aliacha silaha na kukaa barabarani akisubiri akamatwe. Alihukumiwa kifungo cha maisha na yuko jela mpaka sasa. Malcolm X, kama ilivyo kwa Luther King Jr., Malcolm X naye alikuwa mwanaharakati aliyepigania haki za watu weusi. Alikuwa waziri kwa wakati huo na aliuawa mwaka 1965 baada ya kuamua kuwa Muislamu wa Kisuni, kuondoa uwanachama wake katika chama cha National Islamu. Wauaji wote watatu walikuwa wanachama wa chama cha National Islam. Robert Kennedy, mdogo wa rais aliyeuawa wa Marekani John Kennedy, aliuawa mwaka 1968, miaka 5 tu baada ya kaka yake kuuliwa. Ilikuwa pia ni miaka 3 toka kuuliwa kwa mwanaharakati Malcolm X na miezi kadhaa baada ya kuuliwa kwa mwanaharakati mwingine Martin Luther King Jr. Ulikuwa ni mfululizo wa mauaji. Ikumbuke kuwa hata Patrice Lumumba wa DRC naye aliuawa mwaka 1961, miaka 7 kabla. Tupac Amaru Shakur, hili si jina geni kwa mtu yoyote mpenzi wa mziki, hasa miondoko ya hip hop, aliyepigwa Septemba 7 mwaka 1996 akitoka Las Vegas, Nevada, alikokwenda kuhudhuria pambano la Mike Tyson akiwa na meneja wake Suge Knight ambaye pia anahusishwa na kifo hicho. Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi kadhaa kifuani zilizotoka kwenye gari moja nyeupe iliyowazuia kwa pembeni. Tupac alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Wengi walihusishwa na kifo chake, huku idadi kubwa ikimwelekea Christopher Wallace B.I.G kuwa ndiye aliyehusika moja kwa moja na kifo cha Tupac. B.I.G aliuawa miezi 6 baadaye na watu waliodaiwa kuwa ni mashabiki wa Tupac kwa lengo la kulipa kisasi. Juvenal Habyarimana aliuawa baada ya ndege yake kushambuliwa na kuua watu wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo, akiwemo rais wa wakati huo wa Burundi. Mauaji hayo ndiyo yaliyoamsha hasira za Wanyarwanda hasa Wahutu na kuanzisha vita dhidi ya Watusi na baadaye mauaji ya kimbali, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ufaransa. Mauaji hayo yamefanywa na chama cha Rwanda Patriotic Front RPC na kumhusisha rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame, ingawa Kagame mwenyewe amekuwa akikemea vikali na kusema Wafaransa wanajaribu kutuficha uovu wao. Hii ni MGN, chaneli yako pendwa, chaneli yako bora inayokuletea makala za ukweli tofauti tofauti. Pia usikose kusubscribe chaneli hii, kushare na kukomenti.